And all Kenyans of goodwill will support Parliament and support the government of Kenya to stem this bad behavior. Yeah, access to pornography, allow us to have laws that will protect the children of Kenya. Na nimesema hayo, Bishop, kama mzazi. Vile IG Kanja ametuambia, walizaliwa wakiwa kijana moja, mama mmoja na mama mwingine kijana na mmoja na wasichana tano tano. Mimi pia tulizaliwa vijana sita na wasichana sita. Baba yangu mzazi kama baba huyu wetu hapa alikuwa pia na mabibi zaidi ya moja, hata alikuwa na ex-girlfriend alichunga hapo baadaye na akakuwa bibi yake watatu. Lakini yale mambo ambao hawa wazazi wametulea nayo, hatukuwa na access to pornography, hatukuwa na matusi ambayo tunaona yakitukanwa. Nyinyi kama viongozi wa kanisa, hawa viongozi wa kisiasa, wazazi wanatukanwa na watoto yao. Hayo mambo hayakuwa wakati wa hawa wazee. Sisi sasa ndio wazee, sisi sasa ndio viongozi, sisi ndio tutakaoelekeza watoto wetu vile wataishi miaka ya baadaye. Na ndio ningeuliza tafadhali, kanisa mtusaidie. Tusipoaminika sisi kama viongozi wa kisiasa, sababu unaona viongozi wa kisiasa, Bishop, saa ingine mtu anaongea hapa anatuhoka. Kutuhoka sijui ni nini na Kiswahili, anaropoka. Unaongea mpaka mambo ya waliotuacha. And I want to pray that may God forgive the governor for Nyeri. May God forgive him. May God forgive those who are celebrating when our nationalist and Pan-Africanist leader, Raila Odinga, was sick and mocking him, saying they are not viruses of bacteria. May God forgive them. May God give them the wisdom to weigh their words. May God notify them that they are mortal beings like all the rest of us. And for the time that we are serving, whether in the church, in our families, in positions of leadership, that we will serve in a way that makes our society better. Kwa hayo mengi, Bishop, sikutaka kuhubiri, lakini nimeomba tu kwa heshima kanisa litusaidie, ili sisi viongozi tunaposema ukweli, pia kanisa itusaidie kusema ukweli. Because if that culture or the disease of misinformation and disinformation can get to the judiciary and lead a judge to making pronouncements and giving orders based on a non-existent bill, the church also gets tempted, because probably it is a popular thing to do, to also condemn government for actions that are protecting the very fabric of our society and our nation. I can only pray that the truth will always protect us and stand with those of us who say it as it is. Kwa hayo mengi, nilipata heshima ya kumwalika ama kumuita kiongozi wetu wa taifa, Mheshimiwa Rais, na nataka niulize watu wa Laikipia, mko tayari kumkaribisha rais? Mko tayari? Tuinuke tumkaribishe kiongozi wetu wa taifa, Mheshimiwa Rais wetu wa tano. Karibu ongea na watu wako wa Laikipia.
Asanteni sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Asanteni sana. Familia ya ndugu yetu Weston Kirosho Kanja, Mama Jedida, Mama Catherine, watoto wao wote wakiongozwa na Inspector General ama IG wetu, maaskofu wakiongozwa na askofu wetu Gerald Mureithi na wale maaskofu wengine wote, ndugu viongozi na watu wa Laikipia, Nyeri na watu wa Kenya mlio hapa, hamjambo?
Moriega. Mimi kwanza naleta rambirambi zangu nyingi kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya serikali ya Kenya na Wakenya wengi, marafiki wa familia ya mzee Weston Kirosho, tukisema pole kwa kumpoteza baba mzee wetu wa heshima wa sehemu hii, grandfather ya watoto wake na pia mshirika na mmoja wetu katika taifa letu la Kenya. Tunasema poleni sana. Huyu mzee Weston Kirosho sikupata nafasi ama bahati ya kumjua at a personal level, lakini niko na shukrani nyingi kwake kwa sababu ya kunipatia kiongozi wa jeshi letu la polisi, Bwana Kanja. Mimi namshukuru mzee huyu kwa kulea familia, na kwa hiyo familia tukapata kiongozi ambaye anashughulika na usalama wa taifa letu la Kenya. Wakati nilijaribu kufikiria vile mzee Weston alivyochangia, tumesikia alikuwa public servant, alifanya kazi sehemu tofauti tofauti ya taifa letu la Kenya. Pia alikuwa mtu wa kanisa, alichangia sehemu kubwa pale kanisani, na vile vile alikuwa mkulima. Mimi namjua kupitia kwa Douglas Kanja ambaye ni IG wetu. Amekuja hapa kwa heshima ya huyu mzee ambaye amechangia sehemu kubwa katika mambo yetu ya taifa la Kenya. Nilikuwa nafikiria jina Weston ni jina ya hoteli, lakini nimesikia kumbe ni jina ya mtu. So lakini nimefurahi sana kwamba tumefika hapa kusherehekea maisha ya mtu ambaye mchango wake kwa taifa letu la Kenya inaonekana. Nawapongeza wananchi wa sehemu hii kwa ushirika wenu kwa familia hii, kwa kuja ili tuweze kuomboleza na kupunguza mzigo mkubwa ulio